Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz bwana alivyomaliza tukio la Serengeti Lite. Na hivi ndivyo ambavyo mwamba aliondoka eneo la tukio na kurudi nyumbani. Baba Levo hapa anaona akadandia mbele kabisa kwenye Rolls Royce. Unaona bwana, na hapa naona watu wengi kina Kimkyando, mabodyguard kama wote, lakini pia Jamal. Naona bwana, so ndo hivyo hapa. Kuna hizi vida ambazo zimeweza kupostiwa. Diamond Platnumz bwana anaonesha kwamba bwana, mnaweza mkatazama magari yangu ambayo yuko nayo. Kawa anaonesha bwana na nini, kuna magari mengine hayo huku, mengine hayo huku na nini, unajua zile. So hapa comment za watu, yakaja akasema kwamba Mbasi by the way ni mama yake huyo, Mama Dangote. Yakaja akasema ila Mama Sandra amemwita Mbasi maana yake Simba. Yakasema kwamba mama niweke chochote kitu basi, halo pesa. Yakaja akasema mama mzaa chema, I love you. Kwa sababu kwamba Zuchu uko wapi mama? Kwa sababu kwamba vipi unataka ukawe wewe, kwamba vipi unataka ukawe wewe huyo Zuchu. Anasema kazi kuuliza uliza tu watu, hauna kazi za kufanya, fanya yako wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema jamaa anavimba kama yeye ndo tajiri wa kwanza Tanzania. Ila tu kwamba ila tunapenda hivyo hivyo. Ila tunampenda hivyo hivyo, okay. Kwa sababu kwamba lazima utampenda tu. Maana kwamba maana sio kwa kuvimba huko. Kwa sababu kwamba mbona wewe unavimba na hizo wigi zako? Anasema sembuse yeye. Kwa sababu kwamba acha tumpende tu. Tanzania ilikuwa kama kisiwa, hakuna mtu atataja Tanzania kwamba hakuna mtu anataja Tanzania kupitia huyu jamaa. Tanzania nao tumeonekana. Jamaa anajua, anasema kuchangamsha nchi. Kwa sababu kwamba tafuta pesa na wewe uvimbe, tutakupenda hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba utaishia hivyo hivyo kupiga picha nyuma, umeweka cover ya picha ya magorofa kwamba uko Dubai. Anasema wewe huyo kwamba wewe huyo anakujua, hela zako utakazokusanya hadi unakufa ndio alizotumia jana. Jamaa huyo ameandika kwa hasira kweli kweli hadi amekosea kuandika alichokuwa anataka kuandika. Huyu akaja akasema kwamba eti anasema ila wewe jamaa ni mshamba sana. Alafu Mwafrika hiyo akaandika hapa kuna neno ambalo Diamond Platnumz kalitaja hapo. Anasema yakaja akasema kwamba akapiga zake pombe bado ana drive. Kwa sababu kwamba hapo kazingua, pombe si mchezo, niulize mimi kufa ni nje nje. Kwa sababu kwamba sasa bosi atafute driver aache, uache kuchoka. Huyu akaja akasema Rolls Royce haichoshi kaka. Kwa sababu kwamba jamani aliyeweka anasemaje? Huyu akaja akasemaje? Anasema kwamba pata hela tujue tabia zako aisee. Kwa sababu kwamba inabidi utumie kulingana na jitihada zako. Yakasema kwamba sasa Baba Levo kanikaribisha, kamba kamkaribisha nani kwenye Rolls Royce. Kwa sababu kwamba Baba Levo utakuja kupakwa wese, uone ulivyo na kiherehere kudandia magari ya wanaume. Yakaja akasema nyie kalewa huyo. Kwa sababu kwamba Baba Levo hakai mbali na tajiri. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba what Diamond Platnumz insulting. Yakaja akasema pia kwamba Simba la Masimba, kwa sababu kwamba gari yake mwenyewe hapangiwi. Kwa sababu kwamba ila Baba Levo yeye ndo wa kwanza kuingia kwenye gari before hata ya mwenye gari. Kwa sababu kwamba nasemaje? Anasema kwamba bado uko na uswazi ndani. Anasema kwamba wapelekaje mzito. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba drink and drive. Huyu akaja akasema kwamba dereva Baba Levo. Huyu akasema kwamba naona baba anamuendesha mwanae. Kwa sababu kwamba dunia imeisha hii. Kwa sababu kwamba jamaa kalewa kinoma. Kwa sababu kwamba hivi kwani anaendesha mwenyewe? Hivi kwa nini anaendesha mwenyewe? Kwa sababu kwamba da Simba la Masimba, kaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema come to Nigeria, they will humble you here. Yarasa kwamba wenzake wanapambana kuokoa maisha ya watu Kariakoo, wewe upo tu.
Huyu akaja akasema kwamba kuna washeji kule wamefunga na utepe hamna kusogea. Wewe ni wa mkoani inaonekana. Huyu akaja akasema kwamba kwani hana kofia nyingine? Kwa sababu kwamba sema hili ni jamaa bwana nalikubali sana. Kwa sababu kwamba anaishi ana maana gani huyo? Yakaja akasema nani kamuona Jamali Aprili? Kwa sababu kwamba namkubali sana huyu jamaa, lakini nahuzunika sana maisha yangu, sijawahi kukutana naye hata kwa bahati mbaya. Nimeanza kumkubali tangu 2011. Huwa namuomba Mungu asije kunichukua kabla sijamuona. Hata jambo langu nahitaji, nina jambo langu nahitaji kumwambia asante. Najua ataona ujumbe huu. Okay. Sawa. Ni ndoto. Kwa sababu kwamba kwani jamaa aliamua kununua left hand. Kwa nini jamaa aliamua kununua left hand? Yakasema kwamba Zuchu uko wapi jamani? Kwa sababu kwamba Baba Levo kila sehemu na kwa gari ya Diamond Platnumz ikakaa naye mbele. Anasema kamfanya nini Mondi? Kwa sababu kwamba respect daddy. Kwa sababu kwamba ila Baba Levo bwana kawahi siti ya mbele kabisa. Yakaja akasema mwamba kashalewa. Kwa sababu kwamba Jim kwamba kaka Jamali Jim imekubali kaka. Kwa sababu kwamba Baba Levo yuko sharp. Kwa sababu kwamba Baba Levo ana mtaalamu fundi majumba. Yakaja akasema pia kwamba ukija tena Mlimani City nishtue Simba. Kwa sababu kwamba nimesikia Bathini Bona Scott. Yakasema kwamba msalimia Onesimo kaka. Baba Levo umetisha sana ise, kibosi kuliko bosi mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa Onesimo naye ana drive wake au inakuwaje? Yakasema kwamba baada ya kuachana na Zuchu sasa yuko na Baba Levo.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.